Ni mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana kwenye Sport Time, kipindi bora namba moja cha michezo, kipindi ambacho kinakufunza na kukujuza mambo mbalimbali ya kimichezo. Hapa utapata kufahamu sajili, tetesi na mambo mbalimbali yanayohusiana na soka nje na ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Yahi Abdallah, karibu sana Nigaz TV Online. Najua umesha subscribe, kulike na kucomment kipindi bora cha michezo na chaneli yako namba moja kwa ajili ya kukupa updates mbalimbali za kimichezo. Lakini kubwa zaidi siku ya leo tutatizama mzunguko wa 22 wa NBC Premier League, mechi mbalimbali za soka zikiwa zinaendelea. Lakini siku ya tarehe 3 ni mechi kubwa kweli kweli pale Estadio Benjamin William Mkapa, Simba Sport Club dhidi ya Singida Big Star, mechi ambayo itakutanisha mabingwa hawa. Lakini kuna mengi tutakuja kuyazungumza hapa na mchambuzi wetu wa soka Victor Novatus kuhusiana na mechi hiyo. Mimi naitwa Yahi Abdallah, nikukaribishe sana mwanamichezo ndani ya Nigaz TV Online. Duro ya pili ya mzunguko wa 22 NBC Premier League, mechi mbalimbali zikiwa zinaendelea siku kadhaa, lakini kubwa zaidi ni siku ya tarehe 3 Februari 2023 pale uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa, Simba Sport Club dhidi ya Singida Big Star. Ni mechi kubwa kweli kweli. Wewe kama mchambuzi wa soka unaozungumziaje mchezo?
Tutashuhudia mchezo mzuri, tutashuhudia mechi yenye ushindani mkubwa sana kwa siku hiyo. Mchezo utapigwa saa 1 kamili kama sikosei. Ni muda ambao kila mtu atakuwa tayari kuweza kushuhudia mchezo. Kwa hiyo tutashuhudia mchezo mzuri kwa siku hiyo, kwa sababu timu zote zina mbinu, ni timu ambazo zinafanya vizuri. Simba wako nafasi ya pili kwenye ligi, Singida kama sikosei wako nafasi ya 4. Kwa hiyo ni mchezo utakuwa mzuri kulinganisha timu zote mbili.
Tunaona Singida Big Star wakiweza kuchukua tunzo ya kocha bora na mchezaji bora wa mwezi. Inakupa taswira gani kwa mechi hiyo? Tunaona mechi zote zimekuwa zilizobakia na ama zilizosalia zimekuwa ni ngumu kwa vilabu kadhaa hapa kwetu Tanzania. Je, kuchukua kocha bora wa mwezi na mchezaji bora wa mwezi inaleta presha gani kwa kuelekea katika mechi hiyo ya tarehe 3?
Morali itakuwa kubwa, morali itakuwa kubwa kwa timu zote mbili, kwa sababu mwezi uliopita kabla ya Van der Hans Prime kuchukua tuzo, na nakumbuka walichukua Juma Mgunda na mchezaji wa Simba. Kwa hiyo morali pia itakuwa kubwa kwenye kikosi cha Singida Big Stars, wao pia wakitaka kuendelea kufanya vizuri katika michezo yao ya ligi kuu. Kwa hiyo natazama watakwenda kufanya vizuri, watawapa ushindani mkubwa Simba kama ambavyo Simba pia watawapa ushindani mkubwa Singida Big Star.
Ama tunaona baadhi ya vikosi kama Singida Big Star pamoja na Simba Sport Club wameweza kufanya sajili katika usajili huu mdogo. Inakupa taswira gani kuelekea katika mechi? Maana tunaona mechi ya kwanza iliisha kwa bao 1-1 kule kuna kina Saidi Hamisi Ndemla, kina Ibrahim Ajibu, lakini huko kuna Saido Antibiotic pamoja na Sawadogo, bila kumsahau kina Beleke. Inakupa taswira gani kuelekea katika mchezo wa Februari 3?
As I say before, ni utakwenda kwa mchezo mgumu sana. Kwa lugha nyingine ni kupitia huko katika dirisha la usajili. Timu zote zimeweza kusajili vizuri vizuri sana. Hivyo utakwenda kuwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Simba wamemuingiza Saido Ntibazonkiza, Sawadogo, Jean Beleke, lakini vile vile Singida wameweza kufanya usajili, wamemuingiza Kelvin Nashon kutoka Geita Gold, wamemuingiza Ibrahim Ajibu kutokea Azam FC. Kwa itakuwa ni mchezo mgumu ambao utakuwa na mbinu nyingi kulinganisha na usajili ambazo timu zote mbili zimeweza kufanya.
Mechi ya tarehe 3 Februari inaikupa presha gani kama mchambuzi? Tunaona Simba Sports Club hawataki kudondosha point kulingana wako nyuma ya pointi 6 dhidi ya vinara wa soka hapa Tanzania, Dar es Salaam Young African. Wewe kama mchambuzi unaotazamaje mchezo? Simba hawataki kupoteza pointi na Dar es Salaam Young African wako thabiti kweli kweli katika kuelekea ubingwa wa NBC Premier League.
Pressure ni kubwa kwa timu zote mbili, of course. Pressure ni kubwa zaidi kwa Simba Sports Club kwa sababu wako nyuma ya pointi 6 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, bado wana mchezo nao. Kwa hiyo kwa mashabiki wao wenyewe wanasema hizi tatu za kwao watawaachia, lakini wako nyuma kwa pointi 6, hivyo pressure ni kubwa kwa wao, wanahitaji kushinda mchezo wa siku ya Ijumaa. Vile vile Dar es Salaam Young Africans watawaombea Simba wapoteze, kwa hiyo Singida Big Stars watakuwa na lundo kubwa sana la mashabiki kuelekea katika siku hiyo.
Je, tuseme ligi tayari imeshamalizika na Dar es Salaam Yanga African hana mpinzani kuhusiana na hilo, kwa sababu pointi 6 ni nyingi sana kwenye duro hili. Je, unazungumziaje? Tayari washavishwa taji ama vipi?
Kwenye mpira chochote kinaweza kutokea na muda wowote. Kwa hiyo kama Yanga mechi inayokuja anachezana na Namungo, huwezi ukajua Namungo atakuja na game plan gani katika mchezo huo. Kwa hiyo kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea. Yanga unaweza ukashangaa akapoteza, siwazungumzii kwa ubaya, ila wanaweza wakapoteza. Simba vile vile anaweza akafanya vibaya, sijazungumza hivyo kwa ubaya, msinijie juu. Kwenye mpira chochote kinatokea. Kwa hivyo ni kusubiria kuona kitu gani kitakuja kutokea mbele.
Tumeweza kumsikiza mchambuzi wa soka Victor Novatus katika kutupitisha katika duro ya pili ya mzunguko wa 22 kuhusiana na mechi mbalimbali, lakini kubwa zaidi ameweza kuzungumzia kwa undani zaidi Simba Sport Club dhidi ya Singida Big Star. Mimi nakushukuru kuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi mpaka kufikia saa hizi tunamaliza, lakini kubwa zaidi uwe sha subscribe, kulike na kucomment Nigaz TV online kwa mazuri ya kimichezo. Mimi naitwa Yahya Abdallah.